Habari waungwana, leo ni sawa na siku ya Jumatatu tarehe 20 mwaka 2020 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tukija tukiangalia katika upande wa matukio ndani ya siku ya leo, tunasema kuna matukio mingi ambayo yanaweza katokea kiujumla. Cha kwanza kwa siku ya leo tunasema kawaida watu wengi watakuwa ni watu ambao yani ni watu ambao wanaweza ni watu ambao kama vile wanakopo wamekata tamaa kwa siku ya leo, asilimia kubwa watu wako hivyo, na vile vile wanakopo na mawazo mengi ndani ya siku ya leo, yani hiyo ni kiujumla kwa siku ya leo. Na vile vile ndani ya siku ya leo watu watakopo na mikakati mbalimbali, lakini vile vile kutatokea na baadhi ya matatizo kadhaa wa kadhaa, na wengi wao watakopo ni yani mtu anaweza akaja akaambiwa kitu, lakini kile kitu kaja kawa sio cha kweli. Kwa hiyo unaweza kuja kaambiwa kitu fulani fulani, kwa hapo unatakiwa ujitahidi uwe makini katika hiyo kauli, au ukaja ukapewa ahadi na ile vile vile ahadi ikawa isitimie. Kifupi na vile vile yani kutakuwa na mambo ya kielimu ndani ya siku ya leo, yani kuna watu watakuwa wanajitahidi yani kufuatilia baadhi ya majambo yao kutokana na kupata ufumbuzi katika hilo na baadhi ya mambo ya elimu na kadhalika. Kwa hiyo tukija tukiangalia leo zaidi katika upande wa nyota ya punda, tunasema watu wa nyota hii kwa siku ya leo watakuwa ni watu ambao yani si ambao wanavunjika moyo, ni kawaida, yani watakuja watajipa moyo wenyewe kutokana na majambo ambayo wanafanya, licha ya kuwa kuna watu ambao wanaweza wakaja wakakatisha tamaa katika hilo. Lakini vile vile tukija tukiangalia kwa undani kabisa, mwisho wao hawa watu itakopo ni wema, na siku yao ya kesho inawezekana ikawa ni bora zaidi kuliko siku ya leo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo, watu wenye nyota ya ng'ombe, watu hawa kwa siku ya leo watakuwa ni watu ambao wanapenda pirika. Yani tukizungumzia pirika ni watu ambao wanapenda kujishughulisha, aidha wataenda huku, japo kama kile kitu hakiwapi manufaa, lakini watakuwa katika hali kama hiyo. Na vile vile mtu huyu anaweza kaja akapata safari, na safari yenyewe akaenda kwa mtu ambaye yani kwa mtu yani ambaye labda amemwita au amefanya chochote, lakini ataenda kwa design kama hiyo. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mapacha, mtu huyu huenda akaja akamfuata zaidi mtu mwenye nyota ya simba kwa vile vitu ambavyo anavifanya, labda akaenda hivi kafanya hivi, na zaidi huyu pia anawezekana naye pia akaja akapata safari, safari yenyewe ikaja tu ya ghafla ambayo ilikuwa hata hajaipanga katika sehemu za nyuma. Na vile vile mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye mwenye furaha na mwenye kujipa matumaini, na akiangalia mbele ni kwake huyu mtu anaona ni kwema kabisa ndani ya siku ya leo. Na vile vile tukija tukimwangalia mtu mwenye nyota ya kaa ndani ya siku ya leo, tunasema mtu huyu atakopo ni mtu ambaye anazalisha baadhi ya majambo yake, yani anaweza akazalisha labda bidhaa, lakini katika uzalishaji wake anategemea mafanikio. Kwa hiyo mtu huyu tunasema ajitahidi sana kuzalisha zaidi na zaidi na zaidi, kwani atapata watu wengi. Na vile vile atakopo ni mtu ambaye si mwenye kuvunjika moyo mapema ndani ya siku ya leo. Lakini vile vile baada ya jua kutua ndani ya siku ya leo, atakapo ni mtu ambaye yani atakuwa anaangalia nyuma zaidi, namna gani kitu ambacho kilitokea labda katika upande wake wa kuuza au katika upande wake wa family au chochote kile, lakini atakuwa na mawazo ambayo mawazo yenyewe yatamrudisha nyuma, sio kuangalia mbele, yatamrudisha nyuma zaidi katika kufikiria baadhi ya majambo kutokana na yalivyotokea. Tuje tuangalie mtu mwenye nyota ya simba. Huyu mtu mwenye nyota ya simba kwa siku ya leo atakapo na bahati fulani, na vile vile hatokuwa ni mtu ambaye labda ana majambo kadhaa wa kadhaa katika kuyatenda kwake, na vile vile huyu mtu hatokuwa ni mtu ambaye ana mambo mingi ndani ya siku ya leo kiufupi. Lakini tukiangalia mwisho wake na huyu tunakuta mwisho wake tu mzuri. Anachotakiwa mtu huyu ajitahidi amwelekee muumba wake kwa vile vitu ambavyo anavyovihitaji, na vile vile ili apate manufaa zaidi katika hilo. Ila ajiepushe mtu huyu kuongea zaidi na watu ambao wasiowajua, kwani huenda wakaja wakamdanganya kitu fulani na yeye akaja akakikubali kitu hicho. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mashuke. Katika upande wa nyota ya mashuke kwa siku ya leo, mtu huyu Mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye anaweza akadamka mapema sana ndani ya siku ya leo na akaenda katika mambo yake ya kutafuta hapa na hapa. Na huyu mtu tukija tukiangalia ndani ya siku ya leo tunasema baadhi ya majambo yake huenda kidogo yakawa yasitimie kutokana na vile mwenyewe alivyoyapangilia, au anaweza akafanya lakini yakawa nusu kama hivyo. Na pia mtu huyu anashauriwa ndani ya siku ya leo ajitahidi akae mbali kidogo na ile sehemu ambayo aliyoizoea zaidi katika upande wa nyumba yake tunazungumzia, na huku atumie muda mwingi zaidi, kwani huenda akaja akapata manufaa mazuri. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mizani kwa siku ya leo. Mtu wa nyota ya mizani kwa siku ya leo tunasema huyu mtu atakuja kushangaa kitu ambacho kimetokea, lakini kile kitu kilivyotokea yeye yani hakutarajia kutokea kama hivyo. Na vile vile atakuwa na mipango kadhaa wa kadhaa katika kutekeleza baadhi ya miradi yake. Na miradi yake kawaida mtu huyu tunasema mara nyingi inakuwa haifiki ile mwisho kama vile mwenyewe anavyotaka. Kwa hiyo anakuwa anaishia njiani. Na mtu huyu kawaida yake anakuwa anaweza kukupia yani mambo kama kutapeliwa tapeliwa hivi, yani kufanya mambo ambayo sio mazuri, na yeye mara nyingi anakuwa anayawafiki bila kufikiria mbele zaidi. Na mara nyingi mwanamke huwa anafanywa na mwanamme na mwanamme huwa anafanywa zaidi na mwanamke, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi uwe makini, usifanye tu jambo haswa la kutoa kitu mfukoni mwako bila kumshirikisha mtu wa karibu katika kutaka ushauri, itakuwa ni bora zaidi kwako hilo. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya nge. Mtu mwenye nyota ya nge atakuwa ni mtu ambaye mwenye kukosa matumaini, kwa sababu ashapewa ahadi nyingi ambazo labda afanye hichi afanye hichi, lakini vingi tu anaona hajatimia. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa zaidi amwelekee Muumba wake katika kufanya majambo yake, na vile vile ili apate mwafaka katika yale ambayo anayatarajia. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mshale. Mtu mwenye nyota ya mshale kwa siku ya leo atakapo ni mtu ambaye si mwenye furaha wala si mwenye huzuni. Kwa hiyo yuko kati na kati, ni mtu tu wa kawaida, na vile vile hatakuwa na mambo mingi, labda mawazo hichi na hichi na hichi, la mawazo ambayo atakuwa nayo ni mawazo tu ya kawaida ambayo kila binadamu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa ajitahidi ndani ya siku ya leo awatembelee wale ambao wagonjwa, labda akiwatembelea watu kama hao, huenda akaja akapata kufunguka kwa baadhi ya majambo yake. Na vile vile kama mtu huyu aidha uko kazini au kwa sehemu yote ile, unachotakiwa kikubwa zaidi ujitahidi ufanye majambo yako na usimshirikishe watu zaidi ambao wa karibu. Yani kama kuna jambo ambalo la siri zaidi, usipende kutoa siri zako, kwani huenda lisije kufikia mwisho jambo hilo. Na pia unatakiwa ujitahidi usipende kufanya kitu kinachoitwa uvivu sana ndani ya siku ya leo, kwani huenda ikaja kikakuharibia kwa baadhi ya majambo yako. Tuje tuangalie mwenye nyota ya mbuzi. Mtu huyu hatakuwa ni mtu ambaye labda ana mambo mingi kwa siku ya leo, mtu huyu tukimwangalia. Na vile vile mtu huyu ataweza kufanya baadhi ya majambo kama vile tunasema anapenda starehe, kwa siku ya leo atapenda mambo hayo. Na vile vile huenda akaja akapata ni kuhisi mwili wake hauko sawa, na pia atakuwa ni mtu ambaye atarekebisha baadhi ya majambo yake ambayo nyuma yalikuwa yametetereka, yani hajakaa sawia. Kwa hiyo mtu huyu anakopo kama hivyo. Tuje tumwangalie katika upande wa nyota ya ndoo. Mtu mwenye nyota ya ndoo kwa siku ya leo tunasema yani huyu anawezekana yani akaja akapata kama kitu ambacho tunasema yani kama vile atakuwa hayuko hadhir, kwa kutokuwa hadhir yani kutokupo, yani kutokuwa ile sawa kiufupi ndani ya siku ya leo. Kwa hiyo huyu anakopo yani yupo yani anakopo ni mtu ambaye kama haeleweki kiufupi, ndio nimekusudia hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa katika hali kama hiyo, huyu mtu kiufupi anaweza akaenda labda tofauti na kwao, au akaja akafanya majambo ambayo ni tofauti, lakini hiyo ni kutokana na hiyo hali yake ambayo alikuwa nayo. Na mtu huyu anaweza akaja akatumia tu kiwango kikubwa, au akaja akafanya tu majambo ambayo sio, yani sio mazuri mazuri, yani hatopendeza kwa watu, lakini ataona ni ya kawaida. Kwa hiyo mwenye nyota hii Unatakiwa ujichunge zaidi na kuja kufanya mambo ambayo sio mazuri kwa watu wengine, kwani hiyo itakupelekea kushuka kwa hadhi yako, na vile vile kuna baadhi ya mambo pia kwako yani yatakuwa kidogo tofauti tofauti na awali ulivyozoea. Na pia mtu huyu huenda akaja akafanya jambo ambalo akaja akaunganisha familia baina yake yeye na mtu mwingine. Kuunganisha huko tunasema aidha kuongeza namba ya ukaribu na mtu mwingine, au kuja kufanya nusra, yani kama vile mtu kuja kuoa na kadhalika na kadhalika, au rafiki kuja kuongezeka na mtu mwingine, yani kifupi ipo kama hivyo. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya samaki kwa siku ya leo, mtu huyu tunasema atakuwa kidogo ni mtu ambaye atakuwa na mawazo mawazo kadhaa wa kadhaa, na vile vile mwili hatakuwa yuko vizuri sana zaidi katika upande wake wa utendaji kazi kwa siku ya leo itakuwa ni tofauti na kawaida. Na pia mtu huyu anawezekana kaja akapata ugonjwa wenyewe ni zaidi katika upande wa mafua na kifua. Kwa hiyo anatakiwa ajitahidi zaidi, yani asije akaja akapendelea kutumia vitu vibaridi sana, kwani akija akitumia vitu vibaridi sana huenda ikaja ikampelekea zaidi katika upande wa hali hiyo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa pia yani ushirikiane na mtu wa nyota ya mizani katika kufanya baadhi ya majambo yako ndani ya siku ya leo, kwani huenda ukaja ukafikia ile hatua ambayo Mungu aliyekupangia. Maasalam, bye bye. Usiache kusubscribe na vile vile kulike na kushare ili utupe nguvu zaidi katika kufanya shughuli hii.